Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Diana Matias. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi nilipokuja hapa nilipita mwanzo katika mapito magumu sana, lakini nilipokuja baba, kila nilipokuwa nakuja hapa alikuwa ananiombea, lakini sikuweza kumwambia tatizo langu lolote lile, lakini alikuwa ananiombea. Sasa nilikuwa najiuliza, mbona sijamwambia? Lakini ninaporudi nyumbani nakuta mabadiliko makubwa sana. Nilikuwa naishiwa na damu mara kwa mara na nilikuwa nakosa nguvu, kizunguzungu. Nilipokuja tu sijawahi kutumia dawa aina yoyote mpaka leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Pia ni kuna mapito mengi sana ambayo nilikuwa nimeyapitia, nikafukuzwa hadi kwenye nyumba, na nilikuwa kwenye nyumba kubwa, lakini nikarudi kwenye nyumba chumba kimoja. Lakini mpaka leo nimepata kazi nzuri. Kuna siku baba alisema baada ya sadaka tutoe sadaka nyingine pale kwenye Biblia. Mimi nilikuwa na 5,000 tu, na mpaka nilikuwa nawaza naenda kula nini. Nikasema mimi Mungu natoa hii 5,000, nataka kazi, maana hata biashara yangu nilikuwa nimeshaifunga, sina hata pesa ya kula. Kweli nilitoa ile kile ambayo nilikuwa nayo, nikarudi nyumbani, nikarudi pale ambapo kwenye biashara ambayo nilikuwa sijafunga, sina wateja.
Ndio.
Ile siku nilipata 10,000 pale kazini.
Mpe Bwana makofi.
Nikasema kwa kweli utoaji ni kitu kizuri sana, japo yeye nilikuwa sina kabisa. Ile siku nikarudi nyumbani pia, kwa sababu nilikuwa nimeshindwa kodi, ikabidi nirudishe vitu vyangu nyumbani. Lakini ile siku ya kupakwa mafuta ni kama wiki, sio ni mwezi umeisha, ni kama mwezi tulipakwa mafuta hapa. Niliporudi tu nyumbani ile siku ya Jumapili usiku nilipigiwa simu, kuna bibi harusi ambaye nilishamfanyiaga makeup siku za nyuma. Kwa hiyo akaniambia nataka kufanya kazi na wewe, utakubali? Maana wewe ni makeup artist mkubwa, sasa nitaweza kufanya kazi na wewe, nitakulipaje? Nikamwambia wewe utanilipa tu. Kweli nikaenda, ilikuwa Jumatano yake. Kweli kwa kweli namshangaa sana Mungu wa mahali hapa. Namshukuru sana Mungu. Ndipo sasa hivi ninapofanya kazi, hata kama anafanya kazi, naendelea kumshukuru Mungu sana sana sana.
Weka mikono yako. Nyanyua hivi. Sasa narudisha ile kazi yako uitegemee peke yako. Tegemea nini? Peke yako.